Pastor, mimi nimezaliwa
Mchungaji, I was born
ninasikia mambo ya ajabu ambayo Mungu amewahi kuyafanya kwenye taifa hili kupitia watumishi ambao ni wazawa, lakini hayakuandikwa.
hearing great things that God did in this nation through local ministers, but they were not written.
Mimi nimewahi kusikia kwamba kwenye taifa hili ushuhuda ule wa Filipo kuhamishwa kupelekwa mahali pengine.
I've heard in this nation a testimony of Philip to be moved from one place.
Kuna mzee wetu hapa wa imani mmoja,
There is a father of faith here.
wakati wake aliwahi kuhamishwa kutoka location moja akaenda location nyingine.
In his time, he was moved from one place to another place.
Yaani amewahi kuhamishwa kutokea Dodoma kufika Moshi.
He was teleported from Dodoma to Moshi.
Nishike vizuri.
Listen to me carefully.
Nishike vizuri, kuna kitu, kuna mahali nakupeleka.
There's a place I'm taking you.
Sio kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Nimesikia,
I heard.
na bahati nzuri wakati wa hiyo revival Pastor Carlos wewe ulikuwepo.
And unfortunately, during that revival, Pastor Carlos, you were there.
Kuna wahubiri wengine wakubwa wewe uliwatafsiria.
There are great men of God that you interpreted for.
Kwa hiyo wale viwete walipokuwa wanatembea wewe uliona.
So when the lame were walking, you saw it.
Wewe uliona. Vipofu walipokuwa wanaona hivi wewe uliona.
You saw it. When the blinds were seeing, you saw it.
So it has to tell you.
Lazima ikwambie.
Nikasikia ushuhuda mwingine, kuna wazee fulani walikuwa wanataka kwenda Kongo kuhubiri.
I heard about another testimony, some old men wanted to go to Congo.
Wakawa wanapitia hii njia ya ziwa huku Mbeya. Mtumbwi ukawa umewaacha.
Then their boat left them.
Alafu ule mtumbwi ili uende siku 7 urudi siku 7.
And then it had to be 7 days go and 7 days return.
Wakasema tuna wish kwenda.
They said, we desire to go.
And within a, na najua unachokiwaza.
I know what you're thinking.
Kwa hiyo mimi I don't care what you think. And najua, unachonifikiria sasa hivi najua.
And I don't care what you think. I know what you're thinking.
And I came prepared.
Na nimekuja nikiwa nimejiandaa.
Kwa hiyo unachokiwaza ni kwamba pastor haya mambo asingeongea.
So I know what you are thinking.
Najua, yani najua. Najua kabisa unachokiwaza.
I know what you're thinking.
Tumezoea kuambiwa mambo mepesi mepesi.
We are used to being told simple things.
Tumenjoo kwa Yesu anaweza.
Come to Jesus, he can do it.
Ila kuna watu wamezaliwa hawajawahi kuona anawezaje.
There are people who were born and they've never seen. How is he able?
Anaponya.
He heals.
Kuna watu mpaka sasa hivi hawajawahi kuexperience kitu kinaitwa uponyaji.
There are people until today they've never experienced healing.
Lakini kwenye taifa hilo hilo ambalo kuna watu walifanya ajabu za namna hiyo.
But in the very same nation that
Wao wanasema, historia inasema walitoka wakajikuta wamefika upande wa pili.
history says they found themselves teleported to another side, just like that.
Just like that. Because they had the desire in them.
Because there was a desire in them. Walikuwa na tamanio ndani yao.
Hawakuwa na magari tunayoendesha.
They did not have the cars we are driving.
Hawakuwa na Instagram tulizonazo leo.
They did not have the Instagram that we have.
Hawakuwa na followers tulionao leo.
They did not have the followers that we have.
Hawakuwa na nguvu tulionao.
They did not have the power that we have.
Alafu hicho kizazi pia kikapotea.
And then that generation disappeared.
Alafu kwenye taifa lile lile
And then in the same nation,
la mambo ambayo kuna mambo mengi ningeweza kushuhudia kama nikukupa kama ushuhuda yaliyowahi kutokea.
there are a lot of things that I would testify that happened.
Wanaomkumbuka mzee Mabondo.
Those who remember Mzee Mabondo.
Kwa taarifa yako, kama hujawahi kusikia shuhuda za mtu kuombea wafu,
If you've never heard about people praying for the dead, there's an old man who was there.
kuna mzee aliwahi kuwepo hapo. Alikuwa anaitwa mzee Mabondo, alikuwepo Kibaha hapo.
He was in Kibaha called Mzee Mabondo.
Alikuwa Mungu amempa neema ya fundisho, mafuta ya kufundisha na mafuta ya uponyaji sivyo kawaida.
God gave him the grace of teaching, anointing to teach, and anointing to heal like no, not normal.
Hiyo mbegu ikapotea.
That seed disappeared.
Sasa angalia hapa. Kwenye taifa lile lile ambalo mambo hayo ya ajabu yalifanyika, leo hii kimeinuka kizazi ambacho
Look at this. In the very same nation that those great things happened, today raised a generation that
maajabu hayaonekani kiasi kwamba
wonders are not seen to the extent that
pepo likilipuka kwenye ibada, kamera zote zinahamia kwenye pepo, na tunalipa pepo mic.
if a demon is manifested in a service, all the cameras focuses on the demon. And we give a mic to a demon and start interviewing a demon.
Tunaanza kufanya interview na mapepo. Unaitwa nani?
What's your name?
Umetoka wapi?
Where are you from?
Mko wangapi?
How many are you?
Umetumwa na nani?
Who sent you? Do you know who am I?
Unanijua mimi ni nani? Unajua nguvu nilionayo?
Do you know the power I have?
Alafu kwenye kipindi mtu alicholipia cha television
And then in a program that someone paid for in a television, 30 minutes, 20 minutes, it's demons who are talking.
cha nusu saa, dakika 20 yanaongea mapepo, dakika 10 anafungua Biblia.
10 minutes, He opens the Bible.
Au ni mimi peke yangu ndio naona haya mambo?
Is it only me who sees these things?
Yaani TV program ili ibambe sasa hivi sio neema ya mafundisho tena, ili ni mtu, ila ni mtu kuonyesha idadi ya watu walivyoanguka na interview ya mapepo kwenye taifa lile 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 lile.
For a TV program to be interesting, it's not the grace of teaching. It is someone to show the number of people who fell and interviewing demons in the very same nation. The same nation.
Maana yake nini?
What does that mean?
Kuna mbegu ilikufa bila kuota hapa katikati.
There's a seed that died without growing